Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanahabari, hivi karibuni ilitangazwa tume ya maboresho ya BAKWATA. Ilitangazwa tume ya maboresho ya BAKWATA. Na leo hii tumewaita ili kuzindua tume hiyo. Kwa mamlaka niliyo nayo kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kipengele 84(1)(7), nazindua tume ya maboresho ya BAKWATA yenye wajumbe wafuatao: Sheikh Isa Othman Isa, mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, yeye ndiye mwenyekiti wa tume hiyo. Alhaji Omar Ige, yeye ndi katibu wa tume hiyo. Wajumbe: Alhaji Nuhu Mruma, mjumbe; Daudi Nasib, mjumbe; Idi Kamazima, mjumbe; Mohamed Nyegi, mjumbe, na Kasim Jeizan, mjumbe, ambaye pia ni mjumbe wa Baraza la Wadhamini BAKWATA makao makuu. Hadidu za rejea. Tume hii itafanya kazi kwa kufuata hadidu rejea zifuatazo. Itafanya kazi kwa kufuata hadidu rejea zifuatazo. Moja, kuhakiki madeni ya BAKWATA na kushauri namna ya kuyalipa. Kuhakiki madeni ya baraza na kushauri namna gani ya kuyalipa. Kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na taratibu na kuchukua hatua za kutatua. Kufanya uchunguzi wa mali za BAKWATA ambazo zinamilikiwa na watu wengine kinyume na taratibu na kuchukua hatua za kutatua. Kufanya tathmini ya changamoto za mifumo ya utawala inayoikabili BAKWATA na kushauri namna bora ya kufanya maboresho. Na kushauri namna bora ya kufanya maboresho. Uchunguzi wa mikoa au wilaya yenye migogoro mikubwa ya uongozi au mali na kuchukua hatua ya kuitatua. Na kuchukua hatua ya kuitatua. Kuibua na kubuni vyanzo vipya vya mapato kwa BAKWATA. Kuibua na kubuni vyanzo vipya vya mapato kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Hii inaanza kazi kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi baada ya kuizindua tu, yani mara tu baada ya kuizindua tayari ishaingia kazini, na hatujaipa muda kwa sababu tunajua kuna changamoto nyingi katika baraza, kwa hiyo tumeipa muda mrefu wa kuweza kukamilisha. Kusema migogoro aina gani? Kwa sababu baraza lina migogoro mingi. Kuna migogoro mbalimbali ya uongozi, kuna migogoro ya mambo yanayotaalaki na kufungamana na mali, kuna migogoro inayofungamana na misikiti na migogoro iliyomo ndani ya baraza kwa ujumla wake. Kwa hiyo tulichochukua hapa ni neno mgogoro, kwa maana ya kila mgogoro ambao utakuwa umejitokeza katika baraza, tumeiagiza tume hii iende ikashughulikie na kuweza kuleta ofisini kwa mufti kuona namna bora ya kuweza kutatua migogoro ile. Tunachunga dini ikoje? Kwa hiyo tunao Sheikh Isa Athmani ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama, yuko chini yangu katika ofisi ya mufti. Alafu tunao wataalamu. Tunao wataalamu wengi tu, tuna mwanasheria aliyebobea tunaye hapa. Mwanasheria aliyebobea tunaye. Na tuna mtu ambaye ni mwanasheria anayehusiana na masuala ya mikataba tu.
Mikataba inakwenda vipi, watu wanafungaje mikataba, mkataba gani ni sahihi, mkataba gani sio sahihi. Mtu wa namna hiyo tunaye katika hii tume. Lakini tuna wataalamu vile vile wa masuala mbalimbali wamo ndani ya tume hii. Kwa hiyo ni tume ambayo kwamba imekamilika na haina wasiwasi wowote. Matarajio yangu ni kwamba hii tume ya maboresho itatuletea natija kubwa sana huko baadaye inshallah. Hiyo ambayo ana mali ambayo kajilimbikizia na anajua mali ile si yake, ni mali ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, haraka sana akimbilie kwenye tume. Tume ina katibu wa tume Omar Ige, na kuna mwenyekiti Sheikh Isa Athmani, na kuna katibu mkuu wa baraza vile vile yuko. Kwa hiyo akimbie kwenye tume, aje ajieleze, arudishe hiyo mali ili asalimike na moto kesho akhera, kwa sababu ukichukua mali isiyokuhusu maana yake umejitengenezea mwenyewe tanuri la moto. Hatuoni kwamba wataweza kumaliza kwa mwezi mmoja au miwili. Tunaona tuiachie hii isimame mpaka mahala ambapo itaonekana kwamba tumefanya kazi kwa muda mwingi. Tutaiambia tume iweze kurejesha ofisini na kuweza kumaliza wakati wake. Lakini kwa sasa tumeiachia tu ala al-itlaq, tunasema Kiarabu, tunaiachia ifanye kazi kwa sababu BAKWATA ni kitu kikubwa sana na ni taasisi au baraza linalohusu Waislamu ambao ni wengi sana katika nchi. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza kwa muda mfupi kwamba tuipe siku mbili tatu. Kwa experience ambayo tunayo katika baraza kwa miaka mingi, kunahitaji muda mrefu sana katika kushughulikia swala kama hili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Isa Othman Isa, mjumbe wa Baraza la Ulama na imamu mkuu wa msikiti wa Maamur, na pia ndio mwenyekiti kwa uteuzi wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania wa tume hii ya maboresho. Awali ya yote ni mshukuru Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwa kunipa dhamana hii kubwa mimi pamoja na wenzangu. Jambo hili si dogo kama mlivyosikia Mufti amelizungumza, ni jambo kubwa, jambo pana sana, linagusa maeneo mengi mbalimbali. Kwa hivyo ahadi tunaoichukua ni kufanya kazi kwa weledi mkubwa, kufanya kazi bila ya kumdhulumu yoyote, kufata taratibu na kanuni zilizopo, na kama Mheshimiwa Mufti alivyosema kwamba jambo hili kwa kuwa limo ndani ya taasisi ya dini litafata vile vile miongozo yetu na maelekezo ya dini. Matarajio ni yale yale ambayo Mheshimiwa Mufti amesema, na sisi tutafanya kwa jitihada zetu kuhakikisha yale yanayotarajiwa yanaweza kufikiwa kwa maslahi mapana ya baraza na Waislamu kwa ujumla pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, kwa sababu zile ambazo ni mali za umma ndio hizo Mufti amezungumza za wakfu, lazima zibaki katika sura hiyo na manufaa yake yaende kwa wale waliokusudiwa. Kwa hivyo yote hayo kwa ujumla, pamoja na maboresho ya vyanzo vipya katika baraza kuendana na wakati tulionao sasa, Mheshimiwa Mufti ameliangalia hilo kwamba huko nyuma na sasa na tunakokwenda ni tofauti. Kwa hiyo kunahitaji approach mpya, mwelekeo mpya, kutambua fursa mpya zilizopo, kuadresi yale ya zamani ambayo hayaendani na sasa, ili baraza sasa liweze kwenda sawasawa na kuingia kwenye hiyo karne inayofuata kwa kuadresi yale yote ambayo yanayohusu jamii ya Waislamu katika nchi yetu. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema kwa sababu kazi ni kubwa mbele yetu kwa niaba ya wenzangu, lakini mbele yenu na tumekwisha zungumza na Mheshimiwa Mufti, yeye ataendelea kutupa mwongozo, yeye ataendelea kutulinda, yeye ataendelea kutupa support kila penye ugumu, ili tuweze kufanikisha kile ambacho amekikusudia na amekiona kwa maslahi ya Waislamu, Uislamu na wananchi kwa ujumla. Haya ndio machache ambayo naweza kuyasema mbele yenu. Asanteni sana, wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayya 'alal falah.